Ndiye amefungua niseme ukurasa wa lebo kusaini wasanii. Unakuwa ni mwaka wa kihistoria kwake, ni mwaka ambao ameanza kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa anaziota kwa miaka mingi sana huko nyuma. Anaitwa Yammi all the way kutoka The African Princess lebo ya kwake Nandy. Yammi, mambo?
Poa.
Uko fresh wewe?
Yeah.
Jamani, Yammi sema ni mzuri jamani, acha masiala.
Asante.
Na naonekana Nandy alizingatia vitu vingi sana kwenye kusaini msanii. Je, muonekano nini? Mwenyewe anasemaga mwenyewe, msanii wangu ana muonekano na nini na nini. Kwa hiyo amefanikiwa kwenye hilo. Uko poa lakini?
Ndio.
Karibu sana Rick Media.
Asante.
Okay.
Mm.
2023 ni mwaka ambao umebadilisha maisha yako kwenye issue nzima ya sanaa yako ya kimuziki.
Mm. Ndio.
Umetambulishwa rasmi ilikuwa ni tarehe 18, 19 kama sikosei.
19.
19, si ndio?
Mm.
Mkataba na The African Princess umesaini muda gani? Kwa sababu kuna lebo zingine huwa zinamchukua msanii labda mwaka huu, mnakaa miaka miwili ndio zinakuja kukutambulisha.
Mm.
Ule ulikuwa ni utambulisho wako. Makubaliano na The African Princess lebo ulikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mm.
Okay, kwa hiyo hujakaa muda mrefu sana kwenye,
Ndio. Sijakaa, yani sijakalishwa sana.
haujakalisha sana.
Mm.
Okay, ni vitu gani ambavyo The African Princess label ilivikuta kwako na vimebadilika? Walikuambia uvibadilishe ili uweze kwenda sawa na mfumo wa lebo husika.
Jina.
Jina kutoka kwenye
Mm. Yammi yenye Y mwisho kuja kwenye Yammi yenye I.
Okay, Yammi yenye I.
Mm.
Okay, haikuwa na ugumu kwako?
Ah ah. So sana.
Sio kwamba ni jina unalipenda sana.
Ndiyo nilikuwa nalipenda lakini halijabadilika sana.
Okay.
Mm.
Ni nani ambaye alikuwa amekupatia jina lako la mwanzoni?
Mi mwenyewe na marafiki zangu.
Wewe mwenyewe. Ilikuwa na maana gani?
Yammi kitu kitamu.
Kitu kitamu.
Mm.
Kwa hiyo walivyokibadilisha kidogo kimebaki kwenye maana ile ile ya Yammi au Okay.
Yeah. Ni bado ni Yammi. Mm.
Okay. Bado ni Yammi.
Mm.
Nataka nifahamu kidogo background yako. Umezaliwa wapi kidogo hata kufahamu kwenye profile hapo. Maana hapa tuna build profile kidogo ya msanii bana, watu wafahamu Yammi ni wapi, origin yake ni wapi, ametokea wapi.
Mm. Mwanza.
Mwanza.
Mm.
Kumbe ni Msukuma?
Mm.
Kabisa. Ai bwana, meneja George sija kujua hilo. Watu wengi wanadhania kwamba Yammi ni Mzanzibari bwana. Mimi sikufiche.
Ah.
Haujawahi kukutana na hiyo comment?
Ah, nimekutana nazo nyingi tu. Mm.
Ulishawahi kuishi Usukumani kule?
So sana. Zamani.
Kuishi Zanzibar?
Ah.
Ilikuwaje rahisi wewe kucope na aina ya muziki wa Zanzibar? Yaani muziki fulani wa mduara na nini na nini. Nani ambaye ulikuwa unamsikiliza sana ikakufanya mpaka wewe adapt sasa hata kwenye muziki wako tumsikie mtu fulani kama ametoka visiwani?
Ni Wahindi.
Wahindi.
Yani I mean India.
India.
Sijui niseme hivyo.
Wahindi?
Mm, taarabu, reisi. Mm.
Ni vitu ambavyo unavipenda sana.
Mm.
Kiufupi kidogo, umesoma labda elimu yako umefika level gani and why hatukuendelea zaidi na elimu tukaamua kubase kwenye kipaji chetu?
Mm. Advance.
Advance.
Yeah.
Okay.
Form 6 pale Kisutu. Na nilivyomaliza form 6 sasa wakati nafanya application za chuo ndo nikakutana na Nandy. Mm.
Kwa hiyo ulifaulu fresh tu.
Eh? IFM.
IFM. Kwa hiyo utaratibu wa kuendelea na chuo uko vipi?
Nitaendelea.
Utaendelea?
Eh.
Hauoni kwamba kuna umuhimu wa wewe kuendelea na chuo na pengine hili Nandy alilifahamu wakati anakukonsult ukamwambia labda mimi nimefaulu natakiwa niende nikasome zaidi?
Ndio. Ila niliona bora ni concentrate upande mmoja. Maana nikisema niende na vyote lazima kuna kimoja kitanishinda.
Upande mmoja. Pengine unaona elimu haitoweza kukufikisha haraka kwenye ndoto zako ambazo utakuzifanya, kwa sababu kuna wasanii wengine wamesoma na wengine walianza muziki wao wakati wanasoma na mpaka wamemaliza fresh na maisha mengine yameendelea.
Ndio. Lakini mimi nimeona ngoja kwanza nibezi huku kwenye music.
Okay.
Alafu nitasoma.
Okay. Nyumbani hali iko vipi? Walipokeaje kuona kwamba unaamua kuachana na masuala ya masomo na umesoma vizuri, umefaulu vizuri, alafu unaenda kufanya muziki?
Mm. Mm.
Mapokezi ya nyumbani yalikuwaje?
Mamangu alikuwa kidogo hajanielewa vizuri, lakini baadaye ilibidi tu anielewe.
Unamzungumza sana mama. Kwa upande wa baba iko vipi?
Babangu yupo lakini sikai naye.
Okay, naye.
Nakaa na mamangu.
Okay, hakuna ukaribu kati yako wewe na baba?
Upo.
Upo fresh.
Mm.
Na yeye kwa upande wake aliplay nafasi gani ulipokuwa unamwambia kwamba mimi naenda kuinvest muda wangu kwenye muziki sasa na naachana na masuala ya shule, au pengine hakuna maelewano mazuri kati ya mama na baba, pengine imepelekea hata wewe pia baba kutokuwa involved kwenye mambo yako mengi?
Hana shida. Yeah, hana shida.
Okay. Baba na mama waishi pamoja.
Mm.
Wewe umekuwa zaidi na mama umesema.
Ndio.
Kwa muda gani?
Tangu nikiwa mdogo.
Toka ukiwa mdogo hujapata nafasi kukaa na baba yako?
Nilikaa naye lakini sio sana.
Sio sana. Okay, sawa. Wasanii sema wanashare story fulani hivi, ukisikiza wasanii wengi story zao utakuta baba ilikuwa hivi, yani baba na mama ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, fine. Nyumbani ni mtoto wangapi?
Kwa mamangu wa kwanza.
Mama wa kwanza. Okay, kwa na una dogo zako pia wengine?
Mmoja tu. Ya, kwa mamangu tupo wawili.
Mmoja kwa mama. Kwa baba?
Kwa baba tupo wengi wengi kidogo.
Mko wengi wengi. Wapi ambapo ulikuwa ni mwanzo wa Yammi kimuziki?
Nilikuwa advance.
Ulikuwa advance.
Ya, ndo nilianza, yani nilianza concentrate kwenye kuimba.
Okay. Na
Mwanzo nilikuwa naimba lakini nilikuwa sijui kama naweza kuimba. Yani nilikuwa naimba imba tu ili mradi.
okay.
Kwa hiyo nilipofika advance marafiki zangu wakaniambia, Suni unaweza kuimba.
Okay.
Kwa hiyo zikitokea mashindano za kishule wananiambia nenda kashiriki.
Okay.
Hivyo kwa ndo nilianza hivyo.
Okay. Na niliona sana video zako zilikuwa zina trend TikTok ukiwa na wale washikaji mnapiga gitaa na nini. Wale watu ulilink nao vipi?
Kwanza kabisa zamani kabla sijakutana nao, mimi nilikuwa naimba tu hivi, yani naimba tu hivi bila hizo gitaa wala nini, then najiposti. Kwa wenyewe walivyoniona vile wakaniambia tukikupigia gitaa itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tukawa tunaongea, tukakutana, tukawa tunafanya mazoezi, tunaimba, wenyewe wananipigia gitaa, ndio ikawa hivyo.
Okay.
Yaani ndio tumekutana kwa hivyo.
Okay, pengine katika historia yako ya muziki kuna lebo yote ambayo ulitamani kufanya kazi na wewe before, labda ya The African Princess, au baada ya Nandy kukufuata pia kabla mjasaini mkataba, kuna lebo yote ambayo ilijitokeza kutaka kufanya kazi na wewe?
Nyingi, ndio.
Okay. Okay.
Lebo nyingi tu.
Before au after?
Before na after, sema nilikuwa naambia mimi tayari nishapata management.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi wakati unafanya muziki wako sasa kabla hujakutana na Nandy, watu wako ambao ulikuwa unafanya nao kazi ulishawahi kurekodi, si ndio?
Ndio.
Makubaliano yalikuwa vipi? Au ulikuwa tunapushiana tu tufike sehemu fulani?
Ndio, tulikuwa tunasapotiana tu kwa sababu wote tulikuwa tunajitafuta.
Okay. Simu ya kwanza ili uweze kujiunga na lebo ya The African Princess ilitoka kwa nani?
Kwa meneja yake Nandy.
Nani huyo sasa?
Remi Nguvu.
Remi. Okay, kwamba tunakuhitaji bana.
Ndio.
Ilikuwaje? Ulipokeaje hiyo?
Sikuchukulia serious sana. Ya, kwa sababu nilihisi atakuwa tu muongo.
Na wala ukuhisi kama ni manager kweli wa Nandy? Wewe umepigwa.
Ndio.
Okay, ulijaminisha vipi kwamba kweli ni Nandy sasa ananihitaji kwenye lebo yake?
Baadaye kama mwezi hivi alikuwa ananisumbua kila siku. Kwa alivyotaka kunikatia tamaa ndo nikasema acha nikamsikilize.
Okay, kwako naomba consultation afu unaruka. Okay.
Kwa mwisho kabisa akaniambia bwana msanii kama hutaki sema tukuache.
Okay.
Ndo pale nikasema hebu acha nikamsikilize.
Okay. Sawa. Wakati unaenda kukutana na uongozi wa Nandy, Nandy mwenyewe alikuwepo pia au ulikutana na uongozi tu peke yake?
Nandy hakuwepo, ilikuwa ndo kipindi kile ana mtoto. Kwa nilikutana na meneja yake, alafu baada ya pale ndo nikaenda kukutana na Nandy mwenyewe.
Okay. Sawa, kwenye kuchagua playlist ya 3 Hearts kulikuwa kuna ugumu gani? Kulikuwa kuna ngoma ngapi ambazo ulikuwa umezisubmit lakini zikapatikana tatu za moto ambazo mkaamua kuzitanguliza mjini?
Zilikuwepo nyingi, kuna nyingine hazijatoka ambazo hata mimi nilikuwa nazipenda.
Ulikuwa unatamani zitoke.
Yeah.
Kwa hiyo selection ya kwenye 3 Hearts, wewe ngoma gani ambayo ilikuwa imeingizwa sawa na uongozi lakini unaona kama vile okay, maybe hii ingekuwa poa zaidi kuliko hii?
Na zote tu nazipenda lakini. Yeah.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho kimebadilika mpaka sasa ukikiangalia since umejiunga kwenye lebo ya The African Princess?
Kitu kilichobadilika ni
Mtazamo wako juu ya muziki.
okay. Mambo mengi yamebadilika. Yeah.
Okay. Fine. Changamoto, watu wengi wakati masuala ya lebo haya, lebo ni mkombozi wa wasanii.
Ndio.
Lakini katikati kumekuwa kuna vuta nikuvute, lebo na wasanii, lebo na wasanii, kiasi cha kwamba hata kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wana jina kidogo, ukiwaambia masuala ya lebo wanaogopa kwamba mimi bwana lebo, acha nipambane tu na mambo yangu, masuala ya lebo mimi siyataki. Wakati wewe unakuwa approached kufanya kazi chini ya lebo, mtazamo wako ulikuwa vipi? Na ukizingatia lebo ambayo umeenda kusaini, wewe ndio msanii wa kwanza. Kwa hiyo wewe ndio unaenda kufungua kitabu cha lebo husika. Ilikuwaje kwanza kwa mtazamo wako juu ya lebo na offer iliyokuja kutoka The African Princess Label?
Mtazamo wangu haukuwa mbaya kwa sababu kabla hata ya kusaini mkataba, bosi wangu yani kanieleza vitu vingi sana ambavyo yani ukivisikiliza vinaingia akilini. Yeah, kwa hiyo nikaona ni sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye 3 Heart tumeachia video moja. Nilizungumza na video king wako, Kanasema the way ambavyo mlikuwa mnafanya video na nini na nini. Ile ilikuwa ni video yako ya kwanza kuifanya kwenye career yako au kuna video zingine ulishawahi kuzifanya before?
Hapana, ile ndo ya kwanza.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye zile moments za kuigiza hivi na hivi? Maana ukishakuwa msanii nayo uigizaji muhimu.
Ndio, ilikuwa ngumu kwa kweli. Ndio, mara sijui nimshike yule mkaka, nilikuwa naona mtihani tu. Mara sijui kumbatianeni, fanyeni hivi. Hivyo, yani ilikuwa ngumu lakini nilijitahidi.
Okay. Mtu akikuangalia Yammi na namna ambavyo video zako za TikTok kipindi kile ulikuwa unazifanya, mtu fulani ambaye swala tano sana. Ni kweli?
Hapana.
Okay. Hivi okay.
Kawaida tu.
Yammi ni Mkristo Muislamu?
Muislamu.
Okay. Sawa. Tumeshaenda mjini sasa na Three Hearts.
Ndio.
Maneno yamekuwa ni mengi sana huko, unafananishwa na huyu, mara huyu, mara huyu, mara huyu. Haikukati
Hapana.
kabisa. Management inakusaidiaje kuzihandle stress na pressure za kwenye mitandao ya kijamii?
Yani wanakaa na mimi sana.
Okay.
Wananipa ushauri kwa sababu management yangu, yani kwanza bosi mwenyewe tayari yupo kwenye muziki kwenye muda mrefu. Pia meneja wangu pia yupo kwenye game kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo huwa wananishauri vitu vingi sana.
Okay. Okay.
Wananiambia nisichukulie serious kila kitu.
Okay. Kitu gani ambacho kilishawahi kufanya ukalia kutokana na comment za kwenye mitandao ya kijamii?
Nitasema siku nyingine.
Siku nyingine. Hivi una umri gani vile yani?
20.
20. Kwenye fail lako la kuuza moyo wako hujapitia? Kweli?
Ndio.
Maana kuna wakati wa utambulisho pale kuna story bwana, unajua watu ushakuwa na jina. Yaani pale ukitaka kusema kwamba huyu ni msanii wa The African Princess, mtu akaanza kusema mimi bwana, mimi kutokea kijana mmoja sasa, mimi bwana ndio hivyo, apokee simu zangu sasa hivi. Kukutana na hizo simu zingine hizo.
Hapana.
Au kuwahi kabisa kujihusisha na masuala ya mahusiano? Okay, simu haziiti sasa hivi.
Zinaita.
Okay. Maana ukiangalia utunzi wa nyimbo zako na jinsi ilivyo, mtu anaweza kawa na picha kwamba akasema pengine huyu yuko deep sana kwenye mahusiano, unaandika vitu ambavyo viko deep sana ambavyo mtu ambaye hajawahi kuwa kwenye mahusiano sometimes inaweza kuwa ngumu kuexpress hivyo vitu. Kwenye nyimbo zako unashiriki kwa asilimia ngapi kwenye uandishi? Haswa hizi ambazo zimetoka mfano.
Kuna nyingine naandika mwenyewe, kuna zingine tunaandika.
Okay.
Yaani tunakuwa labda watatu, tunajadiliana hii kaeje hapa, tuweke neno hili, hapana hili alipo sawa. Hivyo, nakuwa siandiki peke yangu yani.
Okay. Okay. Mara ya kwanza ulikuwa na company yale washikaji zako na mlikuwa mnaandika wote.
Ndio, na ndo hao tulikuwa tunaandika wote.
Sasa hivi uko chini ya lebo, taratibu unakuwaje? Bado unaruhusiwa kuhang nao? Maana kuna lebo zingine au kila taasisi ina namna ya uendeshaji wake. Kuna namna ambavyo wanasema labda ule ukaribu hauwezi kuwa tena kivile, labda kwenda kule mtaani kwao, au wewe ukihitaji kufanya kazi unawaita, lebo imekupa huo uhuru.
Tupo sawa. Na ndio, uhuru huo wa kuwaita upo, lakini sio mimi kwenda tena kule tulipokuwa tukifanya zamani.
Kidogo inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Okay, sawa. Katika hizi projekti zako kuna mtu yote ambaye ameshiriki mwingine kwenye uandishi ukiachilia mbali wale ambao umewataja hapo?
Hapana. Ni hao hao.
Okay, ni wale wale. Okay. Sawa, maokoto wanaoshiriki lakini.
Ndio.
Mazi baadaye kuja kulalamika bwana, sisi bwana tumeandika ngoma zote zile lakini bwana Yammi wa sasa hivi hapo K simu, ashiki simu, amekuwa mkubwa.
Wanashiriki. Ndio wapo.
Kuwa chini ya lebo haijakupunguzia baadhi ya marafiki wako wa karibu?
Hapana.
Haumisi company zile ulizokuwa nazo kipindi cha nyuma?
Hapana.
Haujabadilisha marafiki? Maana marafiki wa zamani walikuwa wanapiga simu, uko wapi Shosti nije? Hivi jamani nakuja.
Sikuwa na marafiki wengi hata hivyo.
Sasa hivi uko peke yako, yani wewe na nani tu.
Sikuwa na marafiki wengi.
Okay.
Kwa wale nilokuwa nao tangu zamani, wachache, wawili watatu, bado tupo nao sawa.
Ukiachilia mbali Nandy kuwa bosi wako kimuziki, kwenye kubuild maisha yako ya kawaida mnashirikiana vipi? Huwa mnapiga story kabisa, ukaribu kabisa?
Yupo kama dada yangu, ndio. Ndio. Mara nyingi sana anapenda kuniita, anakaa na mimi.
Okay.
Anaanza kuniambia vitu vingi, maana yeye kwanza kanizidi umri, alafu kashaona vitu vingi zaidi yangu. Kwa muda mwingi sana ananiita, ananishauri.
Okay.
Hapa inakuwa hivi, kukiwa kuna shida niambie, ikitokea hivi niulize mimi kwanza, hivyo.
Okay. Sawa. Hili swali je, umekutana nalo sana na lazima mimi nikuulize. Nikuuliza lazima. Comment ya Baba Levo aliyezungumza kuhusu wewe umepoa, umefanya. Ili kuna mtu tu unakuwa tu mpole, ni mpole tu jinsi ulivyo, au una hofu? Mtu anapokuambia kwamba uchangamki, wewe unajidefine vipi wewe mwenyewe binafsi kwanza?
Mi naona kwa sababu huu ndo mwanzo, sio mbaya, lakini nitachangamka.
Utachangamka.
Yeah.
Ni character ambayo uko nayo hiyo hiyo au ni lifestyle mpya ambayo uko nayo? Yaani Yammi ni mtu fulani ambaye ni mtaratibu, hawezi kuongea sana, labda mtu fulani ambaye hawezi matashtiti mengi na muziki unahitaji matashtiti.
Hapana. Na siwezi kusema siwezi matashtiti kwa sababu nimechagua kuwa hapa.
Au kuna plug fulani bado ziko, bidi ishushe minara baadaye.
Kwa lazima niweze.
Yeye manager Jones yupo, haina shida. Okay, haikukuumiza ile comment?
Iliniumiza kwa namna yake, sio sana lakini.
Okay. Na wewe pengine kwa maisha ambayo umekuwa ukiyaona, maana Baba Levo anaweza kumwambia mtu kitu chochote. Yaani muda wote, hata Nandy mwenyewe ashapasuliwa sana, lakini ukikutana nini unapeana madili na mambo mengine yanaendelea na kwenye kazi za Nandy huwa anatokea, anapokuwa anaweza akamaliza hivyo hivyo. Ni vitu vya kawaida tumemzoea kwa Baba Levo. Bosi wako alipokeaje ile na wewe kwa sababu ile unajua kuna mtu maneno kuongelewa na shabiki, alafu kuna maneno kuongelewa na mtu ambaye ana power kwenye social media, ni mwanamuziki, ni mtangazaji.
Ndio. Bosi wangu mimi aliniambia nisichukulie serious kwa sababu Baba Levo ni mtu wa matani.
Uliumia?
Ah, so sana.
Uliumia lakini.
Bana.
Okay. Kabla ya kuwa chini ya lebo, kukutana na Nandy, kuna msanii yote ulishawahi kuwa naye karibu au kuonesha hisia zake kwamba anapenda kile kitu unachokifanya?
Yeah, Romy Jones.
Okay.
Ndo alishai kunisupport kwa kipindi fulani hivi.
Ndo ushiriki kwenye ngoma yake. Sawa. Na watu wakati unafanya kazi na Romy Jones, nakumbuka hata comment za watu, sema huyu tayari anaenda WCB huyu. Romy hakuwahi kwa sababu Romy pia ni vice president wa WCB.
Ndio.
Hakuwahi kuishi kuwa chini akusaini kwenye lebo.
Hapana. Yeye
Na hajawahi kuzungumza naye chochote kuhusiana na issue nzima yao, maybe kuwa chini ya lebo WCB kabisa kabisa, wala kuonesha interest ya kuendelea kufanya kazi na wewe in terms of hata yeye mwenyewe kupush zaidi.
hapana. Ndio, ndo lilikuwa lengo lake, ila alisema ananisupport ili ni, yani kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, vile anavyofanya tukitoa nyimbo akiachia, watu wakubwa wengine wataniona, management mbalimbali. Kwa ndo hivyo ilikuwa lengo lake, anisaidia yani nipate management.
Okay. Sawa. Ukaribu wako na Nandy. Tunafahamu Nandy ni mtu ambaye hana tuseme labda bifu na fulani na fulani na fulani, haya mambo yani hayapo, lakini kibiashara kuna muda kuna mambo yanazungumzwa na mashabiki kwamba huwezi kumuona labda Nandy ana interact na watu kama hawa na hivi na hivi. Umesema Romy Jones alikushika mkono na kukupeleka mbele, Nandy pia akakuona huko huko kwenye mitandao pia akakuona Nandy.
Ndio.
Hakukuwa na mawasiliano zaidi kati yako wewe na Romy Jones kiasi cha kwamba wakati Nandy anakukonsult ulimshirikisha pia?
Yeah, baada ya kukutana na Nandy, nilimwambia bwana mimi nimeshapata management. Kwa hiyo yeye mwenyewe alifurahi akaniambia kila la heri. Maana lengo lake la kunisaidia mimi ilikuwa nipate management.
Okay. Okay.
Ndio ilikuwa lengo lake. Kwa hiyo nilivyopata vile mapema alifurahi.
Okay.
Kwa hakuwa na shida.
Tumeachia video moja kwenye EP yetu, si ndio? Kuna zingine pia zinafuata faster faster au tutavuka kwenda kwenye ngoma za kuchangamka zaidi za nyingine.
Zinafuata faster faster.
Okay. Sawa. Hongera sana.
Asante.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Labda chochote cha mwisho unachoweza kushare na mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawapenda sana na naomba waendelee kunisapoti. Yeah.
Okay, sawa. Gang gang, hujaunda timu yako ya gang ya mitandaoni huko?
Bado.
Bado kidogo. Okay, sawa. All the best.
Thank you.
Okay, fine. Bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Behind the camera naitwa Director Mo Omonsul. Bye bye.